Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakukaribisha katika makala ya neno la Mungu. Leo tutaangalia aina saba za maagano kibiblia. Katika Biblia kumeonekana aina saba za maagano, ambapo siku ya leo tutaenda kuangalia agano moja baada ya lingine. Agano la kwanza ni agano kati ya mtu na mtu. Mfano wa agano hili ni lile ambalo Yakobo aliingia na Laban, kwamba Yakobo asiwatese wana wa Laban na wala asijiongezee wake wengine zaidi ya hao aliopewa na ndugu yake Laban. Agano hili tunalisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 31 kuanzia mstari wa 44 hadi ule wa 50. Neno la Mungu linasema, haya na tufanye agano mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Yakobo akatoa jiwe akalisimamisha kama nguzo. Tukiruka mpaka mstari wa 50, neno la Mungu linazidi kusema, ukiwatesa binti zangu na ukitwaa wake zaidi ya binti zangu, wala hapana mtu pamoja nasi, tazama, Mungu ni shahidi kati ya mimi na wewe. Mfano mwingine wa agano kati ya mtu na mtu ni lile agano la ndoa. Watu wawili wanapofunga ndoa wanakuwa wameingia katika agano la kuishi pamoja mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Agano hili linakuwa ni agano kati ya mtu na mtu mbele ya Mungu wa mbingu na nchi. Hilo ni agano la kwanza. Lakini agano la pili ni agano kati ya mtu na kitu. Mtu pia anaweza kuingia agano kati yake yeye na kitu. Mfano agano hili ni lile ambalo Ayubu aliingia pamoja na macho yake. Kitabu kile cha Ayubu sura 31 mstari wa kwanza tunaweza kulisoma agano hili. Neno la Mungu linasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Hii ikiwa na maana kuwa hata sisi tunaweza tukaingia agano na viungo vyetu katika mwili kwamba visifanye ubaya au visitazame ubaya. Vile vile tunaweza tukaingia agano na vinywa vyetu na midomo yetu kwamba isizungumze mabaya, na agano hilo likawa thabiti na halisi kibiblia. Agano la tatu ni agano kati ya mtu na shetani. Mtu anaweza kuingia agano na shetani au miungu, na agano hilo likawa baya kuliko maagano yote ambayo mtu anaweza kuingia, kwa sababu kamwe shetani hawezi kumpa mtu uzima, badala yake anampa mtu mauti. Na maagano haya ya watu na mashetani, mara nyingi maagano haya ni yale yanayofanyika katika mila na desturi katika koo ambazo watu wametokea. Na agano hili pia linafanyika pale mtu anapohudhuria kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kutatua jambo fulani katika maisha yake. Agano kama hili mtu anaingia na adui shetani pasipo yeye kujitambua. Katika kitabu cha Kutoka sura 23 na ule mstari wa 31 hadi 33, neno la Mungu linasema, nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Mstari wa 32 neno la Mungu linasema, usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Wasikae katika nchi yako, wasije kwa kufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako. Hili ni agano kati ya mtu na mashetani ambalo Mungu amelikataza watu wake wasiingie maagano pamoja na miungu hiyo. Agano la nne ni agano kati ya mtu na Mungu. Watu pia wanaweza kuingia maagano na Mungu wa mbingu na nchi. Katika Biblia utaona kipindi ambacho Israeli wamerudi kutoka utumwani kule Babeli. Waliporudi waliweka agano na Mungu kuwa watawaacha wanawake wa kimataifa waliowaoa na vile vile wataifurahia na kuifuata Torati ya Musa. Agano hili tunalisoma katika kile kitabu cha Ezra sura ile ya 10 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaotetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na atendeke kwa kuifuata Torati. Hilo ni agano kati ya mtu na Mungu. Agano la tano ni agano kati ya Mungu na mtu. Kumbuka agano la nne lilikuwa ni agano kati ya mtu na Mungu, lakini agano la tano ni agano kati ya Mungu na mtu. Maanake Mungu anaingia agano na mtu.
Agano hili linakuwa ni thabiti tofauti na lile ambalo mtu anaingia na Mungu, kwa sababu Mungu kamwe hawezi kuvunja maagano. Lakini sisi wanadamu tunaweza tukavunja maagano ambayo tumeyaweka. Sasa mfano wa agano ambalo Mungu aliingia na mtu au watu ni lile aliloingia na Ibrahim baba imani, kwa yeye atakuwa baba wa mataifa mengi. Agano hili tunalisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Neno la Mungu linasema, Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Hilo ni agano ambalo Mungu aliingia na Ibrahim. Na agano hili linaendelea mpaka sasa katika namna ya roho, ambapo watu waliookoka ndio taifa la Israeli katika roho, na hao pia wamebarikiwa. Na yote amlaanie Israeli wa rohoni, yani kanisa, naye pia atalaaniwa, lakini ambarikie naye pia atabarikiwa. Agano la sita ni agano kati ya Mungu na viumbe vyake. Mungu pia anaweza kuingia agano pamoja na viumbe alivyoviumba. Anaweza kuingia agano na wanyama wa mwituni au miti au milima. Mfano wa agano kama hili ni lile ambalo Mungu alilifanya wakati wa gharika. Baada ya gharika, Biblia inasema Mungu aliingia agano na nchi. Katika kitabu cha Mwanzo sura 9 kuanzia mstari wa 9 hadi ule wa 11, neno la Mungu linasema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kile kilicho hai katika nchi. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuharibu nchi. Hilo ni agano ambalo Mungu alilifanya na viumbe vyake. Na tena akaweka ishara ya agano katika anga, ambalo ndio upinde wa mvua unaotokeza juu nyakati za mvua. Agano la saba ni agano kati ya Mungu na mwanawe wa pekee. Hili ndilo agano kuu na lenye nguvu kuliko yote na lisiloweza kubadilika daima milele na milele. Agano hili ndio lile Mungu aliloingia na mwanawe mpendwa Yesu Kristo kupitia damu yake pale msalabani. Na kwa nini agano hili lina nguvu zaidi ya maagano yote? Ni kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu katika mwili. Hivyo agano hili ni Mungu kaingia na nafsi yake mwenyewe. Hivyo kamwe haliwezi kuvunjika wala haliwezi kupungua nguvu. Agano la Mungu aliloingia na viumbe vyake kwamba vitagharikishwa kwa maji, ni kweli mpaka leo hii lina nguvu. Lakini itakuja gharika nyingine ya moto na si ya maji. Andiko hili tunalisoma katika kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 7. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Umeona, dunia itakuja kugharikishwa kwa moto. Na hivyo agano la kwanza ambalo Mungu aliingia na nchi halijaweza kuwa thabiti kwa sababu pia nchi itakuja kugharikishwa kwa moto. Lakini agano la damu ya Yesu, yaani la Mungu na mwanae mpendwa Yesu Kristo, hilo haliwezi kutanguka, na ndilo agano jipya ambalo linamwokoa mwanadamu na kumuondoa katika kifungo cha daima. Na agano hili ndilo agano la mwisho, na wala hakutakuja kuwa na agano lingine tena ambalo Mungu ataingia na viumbe au ataingia na mwanadamu au ataingia na kitu. Kwani Kristo ndiyo njia ya kweli na uzima, na mtu hawezi kumwona Mungu isipokuwa kwa njia yake yeye. Na kupitia damu yake tunapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ni muhimu sana kumpokea Yesu katika nyakati hizi ili tuweze kushiriki baraka hizi za Roho, ikiwa tutatubu kwa kumaanisha kuacha dhambi zetu na vile vile kubatizwa katika ubatizo sahihi. Hapo tutakuwa tumeingia katika agano hili kuu na lenye nguvu, na hivyo kamwe hatutakwenda nje na baraka zile ambazo Mungu amezikusudia tuzipokee kupitia agano hili aliloingia na mwanawe mpendwa Yesu Kristo. Je, leo hii umempokea Yesu na kuingia katika agano hili la damu yake? Kama bado, mlango wa neema bado upo wazi, lakini hautakuwa hivyo wazi siku zote.
Siku moja utafungwa na hakuna mtu atakayeingia baada ya hapo. Kama unataka uzima, kama unataka heri, basi mpokee Yesu ikiwa bado hujampokea. Kitabu cha Ibrania sura ya 12 na mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatee yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyowaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atonyaye kutoka mbinguni. Karibishe Yesu maishani mwako na Bwana akubariki. Maranatha.